Rais John Pombe Magufuli amemwagiza waziri wa ujenzi kuwawajibisha wakandarasi wanaokiuka mikataba yao kwa kufanya kazi bila kuzingatia utaratibu na sheria za mikataba, kuchelewesha miradi wanayokabidhiwa. Kutoka Kigoma, Mwajabu Hoza anatuarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa ziara yake mkoa wa Kigoma, ambapo katika ziara hiyo ameweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa barabara inayoanzia Nyakanazi wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera hadi kijiji cha Kabingo wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma kwa kiwango cha lami yenye kilomita 52 kwa gharama ya shilingi bilioni 48.75.
Sasa ni muombe mkandarasi na mhandisi wa mkoa wa Kigoma na consultant, kwa sababu matatizo mengine huwa yanaletelezwa na consultant anashirikiana na contractor. Nataka barabara hii ishe. Nataka kuanzia leo, kwa sababu inawezekana hata vifaa hivi vimeletwa leo kwa sababu tunakuja kuweka jiwe la msingi hapa. Ninafahamu ujanja wa makandarasi.
Awali, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema mkandarasi aliyekabidhiwa ujenzi wa barabara hiyo ni kampuni kutoka Nyanza Road ambaye ni mzalendo wa Tanzania, lakini licha ya kupewa kipaumbele kama mzalendo, kwa bahati mbaya amekuwa akichelewesha kukamilisha miradi aliyopewa.
Mheshimiwa Rais, mkandarasi huyu ni mkandarasi wa kizalendo, lakini bahati mbaya sana amekuwa akichelewesha miradi mingi ya ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Rais, kama mkandarasi huyu hatobadilika, hatutoweza kuendelea kumpa miradi mingine ya barabara hapa nchini.
Ziara hiyo ya Rais Magufuli ni ya siku tatu katika mkoa wa Kigoma ambayo imeanza leo akitoka katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Kama kuna baya lolote linanitokea linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata, ni kwa sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo mali. Na kwa sasa hivi tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi yote. Ni mara 10 migodi hii tukaigawanye Watanzania, wachimbe wao wanauza, tunapata kodi, kuliko kuchimbwa na watu wanaojiita wawekezaji halafu hawalipi kodi na wanatupa dhuluma kubwa.
Kutoka wilaya Kakonko mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.